Naona nowadays kwa sababu ya social media na kama alivyoongea Klaus na jinsi ambavyo mambo yamekuwa yako wazi, mambo mengi yamekuwa yako wazi. Watu wengi wanaume especially, kwa sisi wanaume especially wanaume wengi wamekuwa emasculate in such a way wanawake hawawezi wakaona masculinity nature au masculine energy in them. Sio, mnanielewa? Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho kinakuwa kinawasumbua sana especially wanawake, lakini pia wanaume pia sisi tunakuwa hatujui namna gani ya kuweza kureact kwenye hicho kitu. Kama alivyoongea Klaus kwamba empowerment of course imekuwa ni ndogo sana kwa wanaume in such a way kwamba sisi wanaume tumesahau zile value zetu ambazo tunatakiwa tuzifanyaje tuwe nazo. Umeshanielewa? Mfano right now mimi I'm telling you kwamba wanawake they are breadwinners na wana fight a lot kuliko wanaume, si ndio? Na they know what they want. Unajua ndio maana kuna trend kubwa kwa single mothers wengi wanataka kuwa wao wenyewe kwa sababu they know they can do whatever that they want to do. Umeona, lakini wanaume kwa nini hiyo trend imekuwa kubwa? Kwa sababu wanaume wengi wamekuwa emasculate. Si ndio? Wamekuwa hawana ile nini? Dakika moja ibakie. Hawana ile nguvu tena, ile alpha male ambayo tunasema hiyo ana attract kwa nini? Ina attract opposite to each other. Kwa that's a big problem. Mkiona hivi katika macho ya kawaida unaweza kuona kwamba it's a small one, lakini it's a very very big problem. In such a way kwamba inatakiwa sasa jitihada kubwa ifanyike kuweza na wanaume lijali tumebakiwa wachache.
Na tunapungua.
Jitihada inabidi ifanyike.
Wenzetu wana log out.
Wana log out, umeshaelewa? Yeah, alpha males wanakuwa wanazidi kuwa wachache. Kwa hiyo mwanadada ukimpata mwanaume ambaye ni a bit alpha, shikilia kwa hicho kitu ndo ashikilia hapo. Hicho kitu kimekuwa kikubwa sana. Kwa hiyo sasa okay, mimi nadhani kwamba kitu kikubwa ambacho kinahitaji kifanyike ni kwamba tusaidie kutoa education na kuwasaidia wanaume kujiposition kuwa katika nini? Katika ile nafasi ambayo inatakiwa wawe nayo. Kwa sababu kama mwanaume unakutana naye umeshaelewa kuna vitu ambavyo hawezi kuprovide, hawezi kuprecede, hawezi kupenetrate, hawezi kuprotect. Umeshaelewa vitu kama hivyo, how can you unaweza ukamwaminije wewe mwanaume? Na ndio maana wanawake sasa hivi hawaamini wanaume wengi, na wanaume sisi hapa wanawake tunawaogopa. Huo ndio ukweli. Umeshaelewa? Unakuta mwanamke anakuwa yuko very strong. Umeshaelewa? Anajua nini anakitaka, anafanya kazi, yani yuko very determined. Alafu wewe, kwa hiyo mimi natamani kwamba sisi kama wanaume at least tuweze ku keep out na.
Asante sana.